Sasa episode 4 inaanzia tulipoishia, lakini kabla tujaendelea, ni kuombe ubonyeze kitufe cha subscribe hapo kwa ajili ya kupata simulizi nyingi na nzuri zaidi. Basi tuendelee. Sasa ile kesi ya Shegun kuleta watu ndani ikaendelea. Bibi akaileta mpaka kwa mume wake. Jamaa akamwambia, lakini sioni shida yoyote hapo. Brother Shegun kuwaleta marafiki zake nyumbani, mimi sioni shida hapo. Lakini jamaa ikabidi amwambie Shegun kuwa wakati mwingine hakikisha anawapa taarifa kabla hajaleta watu ndani. Pia akamwambia mke wake kuwa wakati mwingine atakufahamisha kabla hajaleta mtu humu ndani. Sasa bibi akaanza kulalamika kwa sababu anaona ni kama jamaa hamzingatii ipasavyo. Jamaa akamuuliza, sasa unataka mimi nifanye nini? Kama ni hili jambo tayari tumeshalimaliza, embu naomba tuliache hili jambo. Bibi akapata hasira akaamua kuinuka akaondoka zake. Usiku tunaonyeshwa bibi akiwa amelala sebuleni. Mume wake akatoka chumbani akaja akamuuliza, babe, ni kwa nini hauko na mimi chumbani? Kuna shida gani? Bibi akamwambia hamna kitu. Unamaanisha nini kusema hamna kitu? Sei, naomba uniache, nataka kulala hapa, ninajisikia huru kulala hapa. Unamaanisha nini kusema uko huru hapa? Kwa nini unapenda kujipa mawazo? Nimechoka, ninakuhitaji chumbani tafadhali. Embu naomba twende, sina muda wa kurumbana mimi, naomba twende bwana. Bibi akainuka akamwambia, unanihitaji mimi chumbani kwa kipi hasa? Mimi nilidhani ndugu yako utakuwa naye huko. Tangu umeacha kujali kuhusu mimi, unamjali sana ndugu yako zaidi yangu. Muite na umwambie mkalale wote chumbani. Kwa hiyo yote haya, hiyo ndiyo sababu eh? Kwa sababu nilisema Shegun yuko sawa kwa alichokifanya, sio? Ndiyo. Unawezaje kumtetea mbele yangu? Umechagua kuwa upande wake Sei. Unamsapoti sana yeye kuliko kunisapoti mimi mke wako. Unawezaje kumchagua ndugu yako mbele yangu? Hiyo siyo sawa Sei. Sei akamwambia basi samahani, embu tuliweke sawa hili. Umeshinda. Wewe ni mshindi. Oh my winner baby. Haya twende ndani sasa. Bibi akaona analetewa usiku tu, akainuka zake akasepa. Jamaa akabaki anasema babe, nimeshakupa ushindi, ni nini tena unataka? Sasa tukarudishwa kule chumbani walikofichwa. Bibi akimwambia Sei, muda wote ulikuwa ukimtetea tu Shegun. Jamaa akamwambia mimi nilikuwa simtetei. Bibi akamwambia Sei, tulipaswa angalau tuishi kwa miaka kadhaa baada ya ndoa yetu ili tuweze kufahamiana vizuri. Sei akamuuliza kwani wewe haunijui mimi? Embu ona, mimi simtetei, yule ananitegemea mimi. Bibi akamwambia anakutegemea wewe, ana miaka 39 yule. Sei akamwambia sikujua kama unamaanisha mambo yote haya. Sei, ungejuaje na ulikuwa hautaki kunipa muda? Ungejuaje Sei? I say. Bibi anaongea kwa uchungu sana. Haya mambo yanaonyesha yameumiza sana moyo wake. Basi Sei akainuka na kumuita babe. Bibi akamwambia usiniite mimi babe, haukuwahi kunipa muda kabisa. Uko hapa na wanawake wengine tu. Siko hapa na wanawake wengine. Sikulijua lengo lake. Niamini basi Steven. Samahani. Bibi akamgeukia taratibu akamwambia hebu usiniguse. Jamaa akamuuliza kwa nini? Bibi akamwambia hamna kitu. Akasogea akakaa pembeni. Sei akakaa kwenye kitanda kisha akaanza kuzungumza akisema, muda wote nikijaribu kukushika na kusogea karibu yako huwa unakataa. Bibi akasema hiyo sio kweli. Sei akamuuliza, kwa nini imekuwa ni ngumu mimi na wewe kushiriki tendo la ndoa? Naomba unijibu. Ni miezi 3 sasa tangu tufunge ndoa na siruhusiwi kumfurahia mke wangu kwa sababu muda wote nikijaribu kumgusa anakuwa ni kama amepatwa na mapepo. Basi tukaletwa upande wa pili kwa wao wengine huku. Jamaa anamuuliza mke wake, mbona hauli au haujakipenda chakula? Uko sawa kweli? Ndiyo, mimi niko sawa. Kwa nini unaendelea kuniuliza mimi hivyo? Kwa sababu unaonekana hauko sawa. Lakini wote hatuko sawa. Lakini mimi nina mawazo tu. Unawaza kuhusu nini? Bibi akamwambia sio nini, uliza ni nani. Jamaa akamuuliza unamuwaza nani? Bibi akamwambia ni wewe tu mpenzi wangu. Jamaa akamuuliza unawezaje kuniwaza ikiwa niko hapa hapa? Ninamaanisha kipenzi. Jamaa akamwambia kama ni mimi unaniwaza, naomba ule hicho chakula sasa. Basi bibi akasema sawa na katabasamu fulani hivi. Jamaa akamwambia kuna kitu nataka kukwambia. Tukarudishwa huku kwa hawa wa chumbani. Sei akamwambia unajua ninawaza nini? Ninawaza kuwa hujawahi kunipenda mimi. Sei, hebu acha kuzungumza hivyo, unaniumiza. Bibi akaanza kulia aisee, sijui ni nini anakipitia. Basi jamaa akainuka kuja kumtuliza. Alivyomshika tu vikaanza kumjia vitu kichwani, ni kama kumbukumbu zinajirudia. Akajikuta anamwambia mume wake usiniguse, usiniguse. Ikawa ni kelele tu humo ndani, yaani ni kama kachanganyikiwa hivi. Jamaa anamuuliza ni nini hii sasa? Ni nini kimekukuta? Tafadhali naomba usiniguse. Jamaa akamuuliza kwa nini? Jamaa akamuuliza kwani ni nini kinaendelea? Bibi akamwambia samahani, nimeshindwa kuvumilia kushikwa vile na wewe. Jamaa akamuuliza kwa nini sasa? Mimi ni mume wako na hii sio mara ya kwanza. Kwa hiyo unamaanisha siwezi kumfurahia mke wangu? Muda wote nikijaribu kukugusa utatoa tu sababu au utakuwa kama hivi. Yaani nashindwa kukuelewa. Ah, bibi akamwambia Sei, nashindwa kukuelezea. Samahani. Unaona sasa, hiki ndicho ninachokizungumzia. Unashikilia vitu tu. Ngoja, kuna mtu yeyote umemuona hapa? Sasa bibi akakumbuka kitu.
Wakiwa wamelala siku moja chumbani, jamaa akamshika na kumuita, "Baby, geuka uniangalie basi." Bibi alivyogeuka akawa anaona sura tofauti kabisa na mume wake. Na kuambia alipiga ukunga huo, yani ni kelele tu humo chumbani. Sauti anasikia ni ya mume wake, lakini sura imebadilika. Embu tuendelee kuangalia, tutajua ni nini anapitia huyu binti. Basi alipiga kelele humo mpaka akashuka kitandani. Jamaa anamuuliza ni nini shida wewe? Basi tukarudishwa huku, Sei anamwambia yani unanichanganya, yani nashindwa kumgusa mke wangu, embu niambie tatizo ni nini? Tunaoneshwa tena siku nyingine bibi akiwa amekaa kwenye kioo, anavaa hereni. Mume wake akainuka kitandani akamsogelea na kumgusa. Kama kawaida alivyoguswa tu, akatazama kwenye kioo, sijui aliona nini. Aisee alipiga kelele sio za kawaida, huku akisema hataki kuguswa kabisa. Basi tukarudishwa huku anasema hawezi kabisa kuelezea. Jamaa akamuuliza unamaanisha nini kusema hauwezi? Unapaswa kuniambia kwa sababu ninastahili kufahamu. Maongezi yanaendelea, bibie ni kilio kizito aisee. Hali anayopitia inaonyesha inamuumiza sana. Jamaa akaendelea kumwambia mara kwa mara kuwa azungumze shida ni nini. Kutokana na machungu, bibi akajikuta anamwambia ukweli kuwa alibakwa. Sei akashangaa, akamuuliza kivipi, lini na nani ulibakwa? Sei akamwambia embu nielezee basi. Bibi akamwambia miaka 20 iliyopita, kipindi bado niko na baba yangu. Sasa tukaletwa moja kwa moja kwenye tukio lenyewe. Mida fulani akagizagiza, anaonekana huyu mwamba akichungulia mlangoni, kumbe anamchungulia bibi akiwa anaoga. Bibi akamuuliza, baba unafanya nini hapa, mimi niko naoga? Baba yake akamwambia kaa kimya, wewe endelea kuoga tu. Baba, lakini mimi ni binti mkubwa sasa, hauwezi kunitazama mimi nikiwa naoga. Mimi ni baba yako, nisipokuangalia mimi atakuangalia nani? Endelea kuoga bwana. Baba, kaa kimya, endelea kuoga nimesema. Basi alivyoona baba yake amembadilikia, ikabidi aendelee kuoga tu. Safi kabisa binti yangu mzuri. Akaanza kumwambia mjisugue na hapo. Hivyo ndivyo alivyoendelea kunitazama muda wote nikienda kuoga. Na usiku mmoja alikuja chumbani kwangu. Tunaoneshwa sasa hapa, akaingia chumbani akamuita binti yangu. Binti akamuuliza baba, unafanya nini saizi hapa? Baba akamwambia binti yangu mzuri. Binti akamuuliza tena, baba unafanya nini hapa? Baba akamwambia kaa kimya. Binti akamwambia sikuelewi, maana niko nasoma. Mimi nataka kukuonesha upendo. Baba, mbona sikuelewi? Kaa kimya na usifanye mpaka majirani wakasikia sauti zetu, nitakununulia kitu kizuri. Mara ghafla taa ikazima. Basi na huu ndio ukawa mwisho wa episode 4. Ulikuwa na mimi Mr. Pozzah, mzee wa mipozo. Ili kuendelea kupata simulizi hizi, usiache kusubscribe na kuturn on notification bell.